Praise God, hallelujah. Wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. Wale mnaonisikiliza, jina la Bwana liinuliwe. Mungu wetu ashukuriwe kwa upendo wake wa pekee. Amekaa nasi wiki yote mpaka tumeifikia Ijumaa ya baraka na neema. Sifa ziwe zake yeye Mungu mwenye upendo, rehema na neema. Hakika halinganishwi na yoyote au na chochote. Hatuna budi ya kumshukuru siku zote yeye anayetupa afya njema, pumzi ya uhai. Tunao uhai kwa ajili yake, tunaamka salama, basi ashukuriwe, anastahili heshima kwa upendo aliyotupenda mwingi mpaka Yesu akaja ulimwenguni ili wamwamini wasife vibaya. Plani yake ilikuwa ni tusife vibaya, bali tuwe na uzima wa milele. Na huyo uzima unaonekana ndani ya Bwana Yesu. Wote waliompokea walitoka mautini wakaingia uzimani. Basi uzima ni Yesu. Ukimpokea uzima unakaa ndani yako. Kipindi chetu cha Amka na Bwana kila siku kwa ajili ya neema ya Mungu tunaamka tukimshukuru Mungu, tukiomba kabla jua halijachanua halijachomoza, tunaliinua jina la Bwana, tunamtukuza Mungu mwenye upendo. Haleluya. Basi bila kawia, mpendo wangu, acha tusome kitabu, some Injili ya Mathayo. Some Injili ya Mathayo, sura yake ya 27 mstari wa 36, 33 hadi 36. Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule, acha tuanze mstari wa 32. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akamwambia na maaskari, nendeni mkalinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale maskari walinzi. Jina la Bwana libarikiwe. Tafakari yangu imesimama hapa. Kwa nini walimfuatilia Yesu akiwa hai, na walipomuua wakafuatilia mpaka neno alilolitaja? Basi siku yote ukiona vita vinakuinukia, uwe tajiri au uwe maskini, ukiwa na kazi au kazi imekwisha, unasema hawa watu kwa nini wanaendelea kunifuatilia kwa kila hali? Jua kwamba hawafuatilii wewe, wanafuatilia neno lilio nyuma yako, kwa kuwa wanajua neno lina uwezo. Oh my God, lina uwezo kukata njia pasipo njia. Walimuua Yesu lakini wakaogopa neno alilolisema. Mpendwa, ushindi wa kwanza ulionao ni kupokea neno linalotoka mdomoni mwa Bwana. Ushindi ulionao ni lile neno uliolipokea, na kama una neno la Bwana usihofu, usiwe na mashaka maishani mwako, kwa kuwa yuko nyuma ya neno lake ili alitimize. Shetani huogopa hilo neno la ahadi unalotembea nalo. Anatetemeka sana kwa kuwa anajua Mungu si mwanadamu, Mungu si Huseni, Mungu si Yeremia. Akisema anatimiza, akiahidi anatenda. Ulimwengu wa giza, wachawi wa kijiji, wote wanasimama kwa kuwa wanajua kuna neno unatembea nalo.
Wanajua hata kama wamekuchawikia, hilo neno lililotamkwa kwako ni lazima litimie. That is why wanajaribu, wanaleta hili, wanaleta lile, wanaleta hili. Mpendwa, usivunjike moyo, shika neno la Mungu, endelea na safari, amini Mungu, yeye ni mshindi. Mfalme Daudi ndo amesema, nilikuwa kijana, sasa ni mzee, lakini sikuwahi kuona mkamilifu ameachwa au uzao wake ukiomba mkate. Daudi anajua Mungu aliyemlinda na dubu. Haikuishia hapo. Mungu aliyempa ushindi mbele ya Goliati. Haikuishia hapo. Wakati babake amemtenga akaona hafai kuwa mfalme, lakini Mungu akamwambia Nabii Samueli, sitazami jinsi wanadamu wanatazama, kwa kuwa kabla Samueli hajaenda, Mungu alisema, nimemwona mtu katika nyumba ya Yese anayependeza moyo wangu. Hilo neno lilikuwa juu ya Daudi. Mafuta hayangempita bali yangekuja kwake, kwa kuwa kuna neno Mungu alikuwa ametamka juu yake. Mpendwa wangu, unaweza kuwa unayapitia mengi na umevunjika moyo kwa vita unavyoviona. Hivyo vita visikutie hofu, hivyo vita visikukatishe tamaa, hivyo vita visikurudishe nyuma. Jua kwamba hivyo vita vyote ni hofu ya neno Mungu aliyosema na wewe, ya neno lilio pamoja na wewe. Ndio maana ulimwengu wa giza usimama, unajaribu hili likija, lile linakuja. Watu wanasimama kukuzingishia, wengine wanasimama kuharibu kazi yako, wengine wanachafua jina lako, wengine wanapambana vita, wanainuka. Hata wale ambao haukuwazia wanakusimamia. Jua ni mapepo yanawatumia ili uvunjike moyo, ili urudi nyuma. Usirudi nyuma, kazana, endelea na Bwana. Simama mpendwa, kama umerudi nyuma, jaa nguvu tena, simama uendelee mbele, ni pazuri. My God, sikia mpango wa Mungu ulivyo. Hawa watu yote hukusanyika pamoja kutuletea mema. Ndivyo Mtume Paulo amesema. Kwa nini hawangelinda hii kaburi ya mfalme wa wafalme? Hawangeilinda, wangesema wanafunzi wa Yesu walikuja wakamuiba. Lakini walitia jiwe kuu, wakatia hata simaku, wakatia kila kitu, wakadhibiti vizuri, wakatia na majeshi wale ambao wanajua kulinda. Lakini nani anayeweza kumlinda Mungu? Nani anayeweza kumziwia Mungu asilitimize neno lake? Biblia inasema malaika wa Bwana ameshuka kama radi akaliviringa lile jiwe. Wale majeshi walianguka kwa tetemeko kubwa. Ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa neema Mungu aliyonipa, ninatangaza katika jina la Yesu, kila wachawi wa kijiji, kila ngome za kuzimu zilizokusimamia ili usifikie pale Mungu anapotaka, zicatch fire in the mighty name of Jesus. Ninaachilia moto katika jina la Yesu. Riparakizo tabayanda. Ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama shetani hakuweza kumbakiza Yesu kaburini, ni lazima utatoboa, ni lazima utasonga mbele. Haijalishi vita vikoje vimekusimamia. Mungu ni moto ulao, neno lake ni moto ulao, lina uwezo wa kutenganisha nyama na mfupa. Katika jina la Yesu ninakutenganisha na kila tamko za kigiza, ninakutenganisha na kila nguvu za kuzimu, ninakutenganisha na kila mamlaka ya kuzimu. Toka ndani ya hilo shimo waliokuweka ndani, toka ndani ya hiyo laana waliokuweka ndani, hizo vita zilizokushinukia, moto wa mbingu kazipige ukachomoke. Natangaza ushindi juu ya maisha yako. Nasimama kama mtume wa Bwana, natangaza uwezo wa jina la Yesu utembee na kukutenganisha, utembee na kukufungua. Be Begin to pray now by fire, by power, by fire, by power. Kilicho cha kwako kinakurejelea, nyota yako inarejea, kung'aa kwako kunakuja, kuinuliwa kwako kunakuja, neema ya Bwana inarejea, inakurejeshea kila ulichokiiba. Mwanauona mwanzo mpya katika jina la Yesu. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. This Sunday usishinde kanisa. Kuna mambo mengi Mungu atatenda makubwa. Kuna nyota inaenda kurejea, kuna ahadi inaenda kutimia, kuna nguvu ya Mungu inaenda kukutendea makuu. Usishinde, usishinde. Walio Nairobi tukutane, walio Bujumbura karibu, popote uliwepo, njoo kanisani, ingia kanisani popote. Mungu anahitaji kutenda mambo makuu. Begin to pray. I feel fire. I feel fire. Biblia inasema nguvu iliyomfufua Yesu katika wafu inatenda kazi ndani yetu. Ina maana kazi ya hiyo nguvu ni kubomoa kila kilichofungwa. Kazi ya hiyo nguvu ni kukata njia pasipo njia. Haijalishi ni wachawi, haijalishi ni waganga, haijalishi ni wenye mamlaka. Kazi ya hiyo nguvu ni kukata njia pasipo. Begin to pray, begin to fire prayer, fire prayer, my friend. Pray, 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 pray.